Linanisikia linanyamaza kimya. Jamani, Kipipi jeuri huyu. Wa Kipipi!
Ah, Mama Nuru.
Mfonyoko, yaani wewe jeuri wewe.
Karibu.
Kikubwa zaidi kilichonileta hapa nataka kodi yangu. Tena nataka kodi ya miezi mitatu. Nadhani umenielewa.
Takulipa Mama Nuru. Nivumilie hata wiki mbili tatu hii. Takulipa.
Eti nitakulipa. Nataka leo. Utanipa nini? Nataka leo. Yaani leo nahitaji hiyo hela. Ona wazimu eh? Kila siku nipiga kalenda, siku fulani, siku fulani, siku fulani. Nimekuachia mara ngapi? Eh? Baba, nataka hela yangu. Nipe kodi yangu ya miezi mitatu.
Mama Nuru, sio kama mimi sitaki kulipa kodi yako, la hasha. Huko tunapoenda huko kazi hakuna. Yaani tunapiga picha tu asubuhi mpaka jioni, hata mia nashindwa kuingiza Mama Nuru. Gharama zimepanda, mafuta yamepanda, nauli zimepanda. Mama Nuru, sio kama mimi nashindwa kukupa hela yako, hali ngumu Mama Nuru, nivumilie. Ila wewe nivumilie. Wiki mbili tatu hizi hizi nakupa hela yako.
Yaani wewe, sasa mafuta kupanda gharama mimi inanihusu nini? Eh? Inahusiana nini na kodi yangu? Mm? Nyumba yangu inahusika nini na mafuta kupanda? Eh? Yaani hapa ninachotaka kodi yangu. Alafu ujue wewe kijana ni mwongo sana. Kwenye fuko lako la mitakataka nimeona mafaili ya chipsi na miganda ya mayai. Mm? Alafu nimeona na mifupa ya mipaja ya kuku. Kula vizuri unakula ila kulipa kodi ya. Alafu nakimbia ndani unajificha. Nikija tu kimya ndani unajikausha. Wewe unajielewa kweli wewe? Eh? Alafu ndo mkai kusema wenye nyumba wana tabia mbaya, wenye nyumba wana roho mbaya. Nyinyi ndio mnaanzisha. Saa nyingine wapangaji ndio chanzo. Unakula vizuri alafu ulipi kodi. Kweli? Ha, siwezi kukubali. Yaani hapa ninachotaka kodi yangu ya miezi mitatu. Hauna baba, naomba uame. Nini ung'ang'anie? Eh? Vipi baba? Wewe si ungeambia naye baba zako akujengee nyumba. Urelax kama hivi. Wazazi wangu wameenyeka. Upo? Japo nyumba ya ulisi, lakini wazazi wangu wameenyeka, wameaswa. Sijui unanielewa?
Nitakupa Mama Nuru, nitakulipa hela yako.
Sina mjadala, naenda vikoba, narudi. Nikute hela ya miezi mitatu. Kama hela hamna, acha chumba changu. Nataka hela yangu. Yaani unanizungusha tu. Eh? Unanizungusha kama gari bovu. Unajua nimetoka wapi saa hizi? Wewe natoka Buza eka eka. Eh? Hata nauli sina, nahangaika tu kwenye madaladala kama chizi. Mimi wa kuhangaika kama chizi. Mm? Kodi zangu umekaa nazo tu kitako. Si ningepanda hata bodaboda. Natoka. Narudi. Nikute hela. Hela hamna baba, hama.
Vipi Kipipi, mbona kuna kelele kelele vipi? Kuna kitu gani mnajitokeza hapa?
Mama Nuru amekuja kudai lake, anatudai kodi ya miezi mitatu. Sasa kaja hapa kagonga mlango kwa nguvu, yani kama anataka kuuvunja vile. Au kuna mtu anamtiatia maneno huyu?
Sasa ndo atakutuvunjia mlango. Wewe hujamwambia kama mafuta yamepanda bei?
Nimemwambia vyote, nimemuelekeza hapa mpaka akasema, oh, mnakula tu chipsi mayai kwenye mafoili yenu, mna mapaja paja ya kuku pale vipande vipande, mifupa mifupa ya kuku, mnakula vizuri, kodi yangu hamtaki kunilipa, mnanifanyia mimi makusudi. Nikamwambia Mama Nuru, wewe kula kwetu na kodi yako sisi inakuhusu nini? Kula kuna nani yake na kodi yako ina nafasi yake. Sisi hatuna hela ya kodi, ila hela ya kula tunapata. Basi hapo ndo kaondoka hapa kwa hasira hasira, oh, naenda vikoba, nikirudi hapa nataka hela yangu ya miezi mitatu, kama hamuna muame au mnipe, kama hamna hela muame, mniachie chumba changu. Mimi ndo nimechoka mwanangu.
Wewe umekosea, ungemwambia angeenda ndani. Kwa sababu mimi nimetoka kuoga huko nikashindwa hata kumaliza. Nasikia bu, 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 bu. Wewe ungemwambia basi njoo ndani. Sasa nataka hela yake.
Wewe mwenyewe ndo unafeli Majata. Wewe unashinda naye kuruka naye yule mama tukakaa bure.
Acha nikamalize kuoga mimi.
Bwana Majata,
Ndio.
yule mama kama ulivyomuona jana kagonga mlango kwa fujo, anataka pesa yake. Jioni atarudi, Mungu kajalia hajarudi. Kwa hiyo mimi nimekuita hapa, by the way, tupange tunafanyaje fanyaje. Maana sielewi. Ndio Maana nikakuita hapa nimekuja kuisikiliza hiyo plani C yako ipoje. Ili tuondokane na mama yule. Mama ana hasira hasira, siku anaweza katuloga yule hapa tukaja kushangaa hapa. Tufanye tu tumlipe hela yake.
Sawa. Sasa mimi plani C hapa iliyopo. Yaani kitu cha kwanza cha kufanya ili tupate haraka ya kumlipa yule mama hela yake. Maana Buza sio karibu. Tuuze simu yako.
Majata kweli kuuza simu sio issue. Issue ni simu mimi naitegemea na kazi zangu. Itanikosti kusema ukweli. Sababu mtu kaka huko nimekutumia sample hiyo hapo. Haya leo hii nina kiswaswadu. Simu sina. Watu wa Efra wote wananitumia kazi humu nafanya, Atibu ananitumia kazi nafanya. Sijui umeelewa. Sasa nikisema niuze simu sasa hivi hapa nakufa njaa. Kwa simu nitakuongopea.
Sasa simu ya kazi anyway, kujaribika kitu. Hizi raba uza hizi. Hizi raba uza. Tukishauza hizi raba maana hizi za gharama kubwa sana. Watu wengi hawana. Hata wasanii wakubwa wakubwa hizi hawana hizi. Maana kwenda kuzipiga bei hizi na maana fa nini? Tunapata pesa. Tumlipe yule mama hela yake. Mlipe mama hela yake. Yule mama yake ni mkali kwa sababu mimi nimetoka ile jana ilikuwa juzi jana.
Jana.
Nimetoka mimi na povu nasikia mtu anagonga kwa nguvu. Nyumba kajenga mwenyewe anagonga. Kisa anataka pesa yake. Kwa mimi nimefikiria kuuza viatu alipo hela yake.
Sasa Majata, yaani nikisema niuze hizi raba hizi. Hizi raba hizi mimi mara nyingi nafanyaga mtoko kwenye maswala yangu, nikienda kuchukua chukua oda nini, hizi ndo natokea. Sasa nikisema niuze hizi raba Majata, mimi natembelea nini? Yaani kwa plani hizo mbili zilizonitajia, simu na raba, haiwezekani kwa sababu vyote vina umuhimu. Hii simu ya kazi, hizi raba vile vile za kazi. Tavaa nini Majata?
Sasa tufanye kitu kimoja. Yaani inavyoelekea wewe una pea moja tu ya kiatu. Sasa tuache hiyo. Hiyo tuache. Umeona eh? Tuache. Tufanye hivi. Tukauze hewa. Kwa sababu kuna shida sana ya hewa. Yaani hiyo hewa tukiichukua hiyo, tukipeleka hospitalini humo, inaweza kuwasaidia wagonjwa. Kwa tupata thawabu, tutapata hela, tutamlipa mama mwenye nyumba, utamlipa mama mwenye nyumba hela yake na tutawasaidia vile wagonjwa. Hiyo ndio nalionaje? Kuuza hewa. Wewe unalionaje hilo wazo?
Na hiyo ndio plani yako ya mwisho.
Ya mwisho hiyo, kuuza hewa.
Sasa Majata tukizo. Hewa si ya Mwenyezi Mungu hii. Tunaishikaje, tunaendaje kuiuza Majata? Ah, Majata plani zako. Simu shida. Viatu shida, na hewa nayo unasema tukaiuze Majata. Wewe huoni hiyo hatari? Unaishikaje hewa, unawezaje kuiuza hewa? Na watu wataamini vipi kwamba hii hewa mimi naiuza?
Kwa hivyo tumedunda. Sasa sikiliza. Wasiwe na pressure ndugu yangu. Unajua kuna msanii mmoja mkubwa mkubwa anaitwa Kingwendu. Unajua Kingwendu ile ana macho yake ile mikubwa mikubwa ile macho. Tumchukue Kingwendu.
Kingwendu lile.
Mzalama huku. Ukimchukua yule, ukienda ukimpeleka barabarani, yaani ukiwatisha watoto akianza vichekesho vyake vile, tutapata hela.
Ndio anakuwa na mijicho yake hivi anaitoa toa hivi.
Tukipata mikubwa. Sasa mawili. Ima ndio tukapata hela. Ikatusaidia, ikishindikana basi.
Kwa macho tunafanyaje hapa?
Tunaweza kuyatoa yale macho. Wewe si mtaalamu umesema?
Ah, milo hiyo ninayo.
Wewe unalo nayo.
Lo ya kutoa macho hiyo. Yule asumbui. Tena yule unajua tunamfuata kule kule kwake. Tunamvizia sehemu. Wewe unasemaje?
Hiyo imekaa vizuri. Ila nikuulize wewe unasemaje?
Ah, milo hiyo ninayo.
Hiyo la hiyo nayo eh?
Roho mbaya mimi ninayo.
Twenzetu tukamfanya utaratibu namna gani jinsi ya kumpata.
Yaani katika plani ulizoongea hiyo kidogo imeniingia akilini.
Ndio sio kwamba plan C. Mimi sishindwagi jambo.
Twende bwana.
Imefika hiyo.
Tushamkosa Kingwendu.
Ni kweli.
Na wewe ndio plani yako ya mwisho.
Sawa sawa.
Kama ulivyosema. Hauna plani nyingine?
Mimi mpaka sasa hivi nimeshachanganyikiwa, sijui nianze, yani hata plan D hamna.
Sasa sijui tunafanyaje, maana hata sielewi elewi.
Sijui mwenzangu na labda unawaza nini? Maana hali si hali.
Mimi hapa mwenye nyumba hata simuelewi. Au kwa wewe kwa nini unashindwa kwa demu wako yule mwenye nyumba tukakaa buku?
Mimi si nimekuambia ungemuingiza ndani kule na muda wote ule.
Yule anakupenda wewe.
Poa, vipi jamani?
Ah, Bashiru.
Ah, fresh tu.
Kama kaa.
Vipi hapo?
Safi tu.
Kama kawaida. Mbona mmetulia?
Bashiru hadi niliwe mwanamuziki wa nani? Wa African Revolution.
Ndo mimi hapa.
Ehe, tupe mchongo.
Bwana, kuna mchongo mmoja hivi. Oya.
Tupe mchongo mzee wa michongo.
Sema mimi naona ugali huu baba.
Tuna hela Bashiru, tunadaiwa kodi.
Sasa bwana, kuna ofisa huyo yupo bwana, ndugu zangu.
Ofisa nini sasa?
Ni ofisa huyo, yani meneja, yani huyo meneja. Nyie si wasanii nyinyi?
Sisi wasanii.
Anakuza vipaji baba.
Yaani kama Bongo Star Search.
Ya.
Anasimamia wasanii.
Huyo anasimamia wasanii baba.
Naam.
Oa, tupo hapa.
Unayaweza?
Majata, hebu muelekeze.
Tupe mchongo uone sisi bana.
Najua wenyewe wasanii kweli, najua wenyewe wasanii. Ila msiniangushe.
Sisi hatushindi kujichanganya.
Oa, mimi naimba Harmonize akasome.
Msiniangushe.
Harmonize akasome.
Kweli baba, mbona unaita
Oa, mimi
Hebu tuunganishe.
masiala babu, alafu unaita masiala mbele ya utani ujue.
siongei hivi hivi Bashiru, mwenyewe unanielewa. We kama ugali upo tuelekeze.
Oya yupo. Yaani kama naona kama mnachelewa yani.
Ehe. Tuondoke basi, hakuna kumbwela mbwela.
Tondoke basi.
Tupiteni hivi.
Huko huko.
Oa.
Njoeni.
Mjini shule mwanangu bila kutoa kiguo.
Oya meneja.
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 Meneja. Meneja.
Sisi tumetoka nyumbani kwako wanakufuata wewe.
Tulieni kwanza hapa kidogo.
Basi watu tuongee hebu.
Maana kuna sehemu nilikuwa kuna wai hapa, yaani kuna wasanii nimepigiwa simu, so nilikuwa na wai kule.
Mimi nasema wala usipoteze muda. Eh bwana, hebu
Bwana meneja. Samahani kwa kidogo. Ndugu zangu mimi umeona. Ndio lile swala ambalo uloniambia wewe kwamba wasanii.
Sisi wasanii.
Ndugu zangu hapa.
Kwa hao wasanii.
Sasa ni meneja.
Okay, wewe unaimba nyimbo gani hapa?
Mimi nyimbo nyingi isipokuwa tu hasasa iliyokaa katika moyo wangu ni taarabu.
Yes.
Taarabu. Ehe, na wewe tena?
Mimi naimba hip hop. Yaani mtu wa kufoka foka ile mifokofoko mingi.
Wao ni wasanii.
Yes.
Sasa meneja, ya zamani. Mimi bwana kuna vipengele kwanza kidogo nataka niwaacheni kwanza kidogo mzungumze, ila kuna vipengele najua mtazungumza.
Basi haina shida, ngoja nizungumze nao hapa ili tujue tunafanya.
Au sio? Poa. Ngoja ni
Yes.
Wewe ni msanii, unaimba nyimbo gani wewe?
Mimi taalabu. Sisi watu wa pwani, alam.
Taarabu. Na wewe unaimba nyimbo gani?
Mimi naimba hip hop, michano, michano, micharazo, yani ile natiririka.
Hebu nipe kapela kwanza kidogo hapo.
Yeah. Namshukuru Mungu na washukuru wazazi kwa kunipa kima na uwezo wa kufanya kazi, sio kwa ajili ya mavazi. Mkaniona sifai, nimeishi kuswazi, sitishiki na papa lazi.
Okay, stop hapo. Na wewe unaimba taarabu, hebu tusikie hapo.
Taarabu. Mkuna na mkunwaji, nani anajisikia utamu? Mkunwa na mkunwaji, nani anajisikia utamu?
Okay, unajua Majata na Kipipi kwenye uimbaji bado sana. Sana. Labda una kazi nyingine ya kufanya?
Kazi ninazo za kuchimba chimba mchanga. Lakini sasa nimeona bora nihame kule nihamie kwenye mziki.
Basi unajua uimbaji usichukulie kama chakula eh. Yaani eti chakula kirahisi. Uimbaji ni mgumu sana. Kwa nyinyi nilivyowasikiliza, kama mna kazi nyingine mnaweza mkaifanya.
Sasa ukisema hivyo tunakimbiza, lakini sasa usitudharau kiasi hicho, kwa sababu hata Harmonize aliambiwa hivyo hivyo kwamba mziki hawezi, lakini sasa hivi ana perform.
Meneja, si tunakimbiza mtaani huko.
Nisikilize Majata, kwa wewe nilivyokusikiliza uimbaji wako na Kipipi, watakuponda mawe jukwaani.
No.
Kwa hiyo hapa penyewe hapa nipo na ratiba za kwenda kuonana na wasanii kule kuwatengenezea kazi. So after
Labda unaweza ukatupa na wewe mistari yako maki.
Meneja, tupe hata namba zako za simu kidogo.
namba za simu, hebu ngoja niwape kidogo tu at least mcharazo msikilize kwamba na wasanii wenzenu kwamba mnaweza mkaiga hata kidogo au kujifunza. Nichukue unipeleke popote utakapo, dunia nyingine kwenye moyo wako, unifungie unikumbate, usinipate mimi naogopa.
Mimi naogopa awe ndo yangu zawadi, moyo shakupokea,
Meneja anajua eh?
Meneja
so kama ndo hivyo. Kwa hiyo
Meneja kweli bwana.
mwenyewe unakukubali. Naam.
kwa nyie nendeni mkajipange vizuri sana, alafu kama mna kazi mara 10 kuwashauri, nendeni mkafanye ile kazi. So one time tutaonana.
Vipi mbona kipi umejinamia? Maana tuka muda wote tuliokaa hapa mimi na wewe mwenzangu na umejinamia. Nini unachowaza?
Najua maisha mtu unaweza ukawa chizi hivi hivi bila sababu. Sababu unapanga plani hii unafeli, unakuja plani hii unafeli, plani karibia 5 sasa hivi unafeli Majata kweli. Huyu Mungu kweli yupo na sisi au ndo katukataa?
Mimi nafikiri usikate tamaa. Jambo lolote la heri siku zote linakuwa na mitihani. Yaani jambo lolote la heri linakuwa na mitihani.
Majata, why sisi? Kwa nini sisi tu siku zote? Mbona tu yani sisi tu tukifanya mambo yetu hayaendi au ndo tunalogwa?
Ah, masuala ya kulogwa uongo, sio kweli.
Japokuwa mtu anatuchezea hapa kati, sisi tunafanya mambo haya, mtu anaminya atutoboi ndio hivi.
Ah, mimi nafikiri yaani kitu kimoja, yani mimi nafikiri kwamba siku zote sehemu za utafutaji, yaani mnaweza mkakubaliana watu wawili mfanye jambo lenu, lakini jambo lenu likafanya nini, likafeli kwa njia moja ama nyingine. Lakini na imani sisi tulipoanza ule mpango wa kwanza namna kutafutaji wa pesa, plani A tukafeli, sawa. Tukapata moyo, plani B tukafeli, plani C, na imani hii plani ya mwisho hii tutakayofanikiwa kuikumbuka, basi nina imani hatutafeli. Nitamalizia ile hela, wewe usio na pressure. Si tumeelewana vizuri, usio na pressure. Usio na pressure. Yule bwana wale wetu tu usisikize. Yaani plani C sasa ilobaki. Mimi na wewe twende tusikate tamaa.
Sema ule meneja yule nao unamuona kama ana roho mbaya tu anatuvunjia. Haiwezekani eti mimi natoka huko najiamini najua kuimba mtaa mzima unajua mimi naimba Majata. Hapo hivi unafika pale nani meneja anakuambia oh hauwezi kuimba sauti yako inabidi tengeneze tengeneze ule mayai mabichi sini na nini. So mbaya tu.
Mimi kichwa nikela kutuambia nyinyi mnafanya kazi gani? Mimi nikwambia shughuli ninayofanya. Anaambia oh, haimuhusu.
Sasa kazi zetu wewe inamhusu nini?
Kwa sababu hata ile taarabu niliyoimba ile taarabu ile ni za zamani, zile taarabu yani hakuna taarabu, yani taarabu za zamani na za sasa hivi. Za zamani zilikuwa zina maadili mazuri.
Sema naye uliua bwana. Utaimbaje taarabu? Kuna nyimbo kibao za kina Jay Melody, Alikiba, Mario. Unashindwa kuimba hata nyimbo ya Jux kweli? Unaenda kuimba sijui mkuna na mkuna sijui na nini, hasa nyimbo ina maadili gani?
Yaani mkunwa na mkunaji, nani anajisikia utamu? Umeona vitu kama hivyo utavipata wapi? Mkunwa na mkunwaji, nani anajisikia utamu? Sasa sikiliza nikwambie. Sisi tusikate tamaa. Hizi nyimbo za taarabu tunazoimba hizi, tusiwe na tabia ya kukariri tukashika akili ya singeli tu, lakini zile za mkunwa na mkunwaji ni taarabu nzuri, isipokuwa sema yule
Yaani unavuta picha uko Bongo Star Search, salama huyu hapa. Ndio unafanywa interview pale, oh, wewe ndio unaingia mkunaje na mku.
unaona
Kweli Majata, kweli. Unashindwa kuimba hata nyimbo ya Nawaza ya nani ya Diamond Platnumz, unashindwa kuimba nyimbo hata ya Zuchu.
Zuchu mke wake. Sasa sikiliza bwana, tuachane mambo ya Zuchu. Yule kashatufelisha, tuacheni mambo haya. Nina imani kwenye muziki tushafeli. Sasa tufanye kitu kimoja. Wewe kuwa mganga wa kienyeji.
Mimi
Uwe mganga wa kienyeji.
Majata, are you serious?
Serious. Serious.
Mimi mganga kienyeji mimi?
Hey. Tutapiga hela.
Ah, Majata unitakii mema.
Oh, tunatoka zetu hapa tunaenda kwa maduka ya nani vifaa vya asili. Tunaenda kununua kiteso, ubani kidogo, Wewe usikatishe tamaa, tatizo yani uoga wako huo ndio maskini wako.
Sasa hizi njaa hizi tunapoelekea njaa hizi.
Wateja wako wengi.
Majata mimi nawezaje kuwa mganga?
Unakuwa mganga na wateja wengi ni wanawake. Wanawake wengi ndio wanapenda kuenda kwa waganga wa kienyeji. Yaani wateja wakubwa wa waganga kienyeji ni wanawake. Na wanawake hela zao zote za vikoba, si za nani, za upatu, za wanaume zao, tunamunia sisi. Wewe utamueleza nini mama kama huna hela? Lazima tuende plani hii ya mwisho hii. Tuwe waganga. Wewe uwe mganga kienyeji. Mimi nitakusupport kwenda kule duka la madawa. Basi.
Mimi nawaza hapo. Hebu nipe kwanza interview kidogo ya mganga atakuwaje kwaje. Hebu mangoma ngoma. Hebu tulia.
Unaona kumbe unaweza.
Hebu tulia. Weka hela hapo.
Eka hela hapo.
Rudi nyuma bila rudi kinyume nyume.
Sio nyuma. Ukienda usigeuke.
Sawa, nitajitahidi.
Twende zetu tusichelewe.
Alafu ule mama ule imani za kishirikina ule mama mwenye nyumba.
Yule mama namuona miguu yake kwanza akitembea muone ta.
Sidhani kama ile nyumba yule anaweza kuwa kama sio chuma ulete yule mama. Sababu tunakosa hela kitu tumehangaika tumehamia nyumba yake maisha ni kitu, hakuna kitu. Yule mama yule, alafu kila siku anaenda kuchukua mkono.
Mimi nasemaje? Yule achana nayo, sisi mali tumpe hela yake. Nyumba mbona nyumba yake ni nzuri tu. Cha msingi sisi twende kwa mganga kienyeji tukanunue vifaa vya vitu vya asili, kitezo, maguo yale meusi yale.
Ndio kama majuba hivyo unavaa nyumbani.
Umeona? Ewa, tusichelewe. Naona maneno mengi, tusichelewe.
Tunanunua nanasi tunaichora chora alama nyekundu ile na makapeni.
Tunachukua maka peni.
Majata mimi na nikifeli plani Majata. Bora mimi niende nyumbani kwetu sijaua.
Mimi nashangaa hawezi kuturudisha nyuma yule kutuambia ati wimbo nilioimba mkuna na mkunaji shit.
Siwezi kushindwa plani, nikishindwa Majata narudi nyumbani.
Tuweze. Au sio? Kwa sababu ya jambo kama hilo. Wewe usio na pressure, tuna wini.
Twende, ninachelewa viatu sana.
Tuko ndani, tuanze. Tuanze. Tuko ndani, tuanze.
Wenyewe
Nani?
unauliza nani nyumba yako? Njoo.
Ah, kumbe mama mwenye nyumba. Karibu.
Habari yako?
Salama. Karibu.
Huyo mwendawazimu mwenzako nimemkuta.
Kenda kibaruani. Kenda kupiga kazi. Kumekucha tena mama.
Sikiza nikwambie, mimi kilichonileta hapa sio mambo mengi sana, ila ni pesa.
Ila
Nimepata hela ya kodi.
hela kodi kwani tarehe vile tayari eh?
Unasemaje wewe? Tarehe tayari. Nimepata hela ya kodi, sijaja kupiga kelele. Maana mmeshazoea dadangu kumwendesha endesha kama gari bovu. Mnamsumbua sana dadangu, sasa nimekuja mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Basi hakuna wasiwasi, mimi ngoja nikupeleke pale kazini kwake, maana ndivyo anapo ganga ganga.
Tuondoke.
Sasa hivi eh?
Tuondoke vipi?
Mbona kwa mkali sana?
Wewe.
Mama mwenyewe umeolewa kwanza wewe.
Wewe. Mnazeka tu na majumba ya watu. Kujenga.
Twenzetu.
Mtoto anataka nini mtoto? Mtoto anataka nini mtoto?
Mganga, nimekuja nataka mtoto.
Mtoto. Nataka mtoto.
Eh.
Mtoto anataka mtoto mtoto. Mtoto anataka mtoto mtoto. Mtoto anataka mtoto mtoto. Mtoto anataka mtoto. Unataka mtoto aina gani?
Mtoto yoyote anataka kunijalia Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo tukikupa kahaba utachukua.
Hapana.
Jambazi, mshenzi, mcheza vigodoro, mjasiriamali.
Hapana. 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 Nitambeba.
Mtoto anataka mtoto mtoto. Mtoto anataka mtoto mtoto. Mtoto anataka mtoto mtoto. Mtoto anataka mtoto mtoto. Anataka mtoto mtoto. Mizimu. Mtoto anataka mtoto mtoto.
Ehe, ndo huyu.
Mtoto anataka mtoto.
Ndio yeye hapo hiyo.
Wewe unamsumbua sana dadangu kuhusu kodi. Sasa hivi nimekuja mwenyewe. Nimepata hela ya kodi. Umeshazoea kumsumbua yule dadangu, nafikiri yule kama mimi. Hii namba nyingine. Gusa uanguke bashuka udondoke.
Sasa hela kodi ndio umefuata huku Kilingeni?
Ujue nyie ndio maana mnatupiwaga majini, mnahangaika na dunia. Huku vilingeni mnakuja kufanya nini? Unaona kabisa mimi namtoa majini hapa, akikurukia wewe. Wewe uone mimi niko na mteja hapa?
Wewe unasemaje wewe? Hivi anajua mziki wangu huyu? Anajua mimi ni kama yule mpole mpole, si ndio? Wewe naomba ila kodi. Yaani utatoa.
Majata hujamwambia au kama mimi ni baba?
Mimi nilimwambia nikamwambia ngoja kidogo.
Majata.
Kakuleta hapa anatafuta hela ya kodi.
Wewe naomba unisikize vizuri. Nyinyi wewe usiniambie hivyo, naomba ila kodi.
Sikiliza.
Wewe sikiliza, sikuogopi kwa lolote.
Hii kazi kama kazi nyingine.
Nini?
Mi chizi ujue. Hapa yenyewe wewe.
Dada mbaya huyo.
Hebu huo mdomo wako angalia watu wa kuwajibisha jibisha. Wewe dada wewe. Nitakukuta jambo wewe.
Subutu.
Eh.
Subu nahisi hamunijui nyinyi.
Ya kutupiwa majini uhangaike na dunia wewe.
Nini? Nani umtupie jini? Nani umtupie jini? Nani wewe umtupie jini?
Wewe.
Wewe nani umtupie jini? Hivi unanijua unanisikia? Naomba hela.
Majata hivi ananielewa huyu mtoto?
Ile nyumba unafikiri amejenga babako au amejenga mjomba wako au makaburi ya kwenu huko?
Basi malizaneni.
Wewe naomba hela ya kodi.
Majata.
Malizaneni.
Nikimbia sasa.
Malizaneni.
Majata.
Malizaneni.
Nikimbia sasa.
Malizaneni.
Bwana mwenye nyumba sisi tumekuita hapa kama unavyotuona kule umenitoa mkuku mkuku. Kusema kweli mi wala sio mganga wala kazi ya uganga wala sio, ila ni njaa tu zimenipelekea huko,
Ndio. Njaa mbaya.
kwa sababu nadaiwa kodi. Wewe mwenyewe umeona mazingira sasa hivi mafuta yamepanda, vitu kibao vimepanda, nauli zimepanda, kila kitu kimepanda.
Unaona?
Sasa mwenye nyumba hapa, lengo la kukuita hapa kwamba usituone sisi wagaigai sana. Lengo la kukuita hapa ni utusamehe tu kwa yote yaliyotokea.
Tena useme yote, mgangangu useme yote. Hali imeshakuwa mbaya sasa, mafuta yamepanda sasa hivi.
Hali mbaya,
Hasa kama hali mbaya ndo wewe. Kwanza nianze na wewe. Wewe jeuri sana. Nimefika pale ukajifanya wewe matawi ya juu, unanijibu vibaya. Nikija wewe uona nidanganya vipi?
Mie
Kila siku dadangu mlikuwa mnamzungusha zungusha mara hivi mara hivi mara hivi mara hivi.
sijakudanganya.
Leo hii ndo mnajua makosa yenu.
kuteleza si kuanguka. Sababu mpaka sisi tumekuita hapa tumeona mambo yaliyotokea, tunazungushana sana. Kwa hiyo tunaomba msamaha dadangu.
Hela ipo hamna?
Kwa hela kusema kwetu, mimi naomba tusamehe tu.
Eti Majata,
Kwa sababu gani? Lazima tuseme ukweli. Sisi tunaomba tusamehe kwa sababu kama unavyojua kwamba wapangaji sio wote katika maisha wanakuwa wamenyooka katika pesa. Wengine hali zao duni. Sisi nyumba tu yako tumeipenda. Lakini mwisho wa siku tunataka tuishi hapa katika nyumba yako, wewe utatusaidiaje mama mwenye nyumba?
yaani tusizunguke sana, sisi hela hatuna.
Na nyumba tumependa kuishi hapa, utatusaidiaje mama mwenye nyumba?
Kwa hiyo mtaishi bure miaka yote au?
Wewe mwenyewe unaweza kufikiria utatusaidiaje mama mwenye nyumba?
Sikilizeni niwaambieni. Sasa naomba mnisikize kwa makini. Mimi hapa kwa sababu ni binadamu na wazazi wangu, japokuwa mimi hapa hiyo nyumba ni ya urithi, ila wazazi wangu katika kunisimulia kwao walishapitia shida, tabu, kalaa na walishawahi kupanga.
Wewe mama mwenye nyumba na
Sawa. Ile nyumba sio kama mmeona ile ya dada yangu, yule dada yangu hahusiki kwa sababu tulishagawana. Mimi nimewasamehe. Mkae ndani miezi 6.
sita.
Hiyo miezi 6 mtakuwa mmejipanga, mtaendeleza na mkataba wangu ule ule, ila sasa kwa masharti.
Tashukuru. Ndio. Unajua mama mwenyewe usije ukasema mashitaka kalala hapa ulale hapa ulale wote mpaka kesho.
Wewe afu huyu atakuharibia
Samahani.
Ah, maana na Majata mdomo wako utatuponza.
Basi samahani.
Tuendelee, tuendelee.
masharti yangu. Mtadeki choo wiki hii.
Moja.
Ndani ya wiki moja nataka muwe mnadeki choo tena nawasimamia.
Sawa.
Tunaanza leo leo hapa. Yaani tukitoka hapa kwenye kikao, chooni kuchafu sana, mnaenda kudeki. Mmoja atadeki bafuni, mmoja chooni.
Sawa.
Ila usitukane mamba kabla hujavuka mto.
Kama jina lake. Kipi pipi pipi pipi.
Yatawashinda.
Jana tu dadangu. Kwa mimi nikadeki na nguo hizi hizi au nibadilishe?
Na kabadilishe nguo. Na utapeli uwache.
Sawa.
Ubinadamu hauendi hivyo.
Sawa sawa.
Acha kutapeli.
Tafuta kazi fanya, umesikia?
Nimemwelewa, nimekuelewa.
Na wewe umshauri mwenzako, usiwe na wengewenge kama akili yako. Mimi nimemaliza yangu ndo hayo, kabadilishe nguo twende nikaonyeshe jinsi ya
Bwana fanya haraka, kabadilishe nguo mama mwenye nyumba katuonyeshe jinsi ya kupiga deki.
Sawa sawa, haina shida.
Na akasema lana
Ah, baba una maneno wewe, kama panzi ya leba mpana.
ujue mama mwenye nyumba sasa unanichanganya. Nanichanganya sana ila nitaongea baada ya miezi 6 kuishi.
Oh.
Bwana jitahidi kubadilisha nguo haraka haraka, mama mwenye nyumba atakuondoka, tukapige pige deki kule akatufundishe. Au je nikufuate kuvua nguo hiyo ya uganga?
Mnaenda wapi sasa huko?
Ehe.
Njoo hapa.
Ndio mama mwenye nyumba tunakusikiliza.
Wanaume wazima, wanaume suruali. Sikizeni niwaambieni.
Sawa.
Mkitaka niwasamehe, unaona hivi vyoo, hichi choo, hichi bafu. Mmoja atadeki chooni, mmoja atadeki bafuni. Wiki mzima ndipo msamaha wangu utaisha. Tena nitakuwa nawasimamia kila siku.
Mama mwenye nyumba umetupatia kweli. Basi tutapiga deki. Hakuna wasiwasi, mbona tunaweza. Au unasemaje?
Piga deki sio kesi.
Sio kesi au sio?
Sasa sikia.
Naam.
Wewe utakaa huko.
Mimi uko sawa. Mimi nitaingia huko, hakuna wasiwasi. Basi mama mwenye nyumba naomba nishikie simu yangu.
Na nitakuwa nawasimamia kila siku. Si mkubwa hii tuuze tukupate hela ya kodi.
Yaani hiyo ndio mambo yote humo. Ngoja tupige deki, si wasiwasi.
Tena mdeki vizuri.
Imeisha hiyo.
Sugua hapo vizuri, mbona hapo pachafu hapa?
Hapa eh. Wewe mwenzangu unanitegea huko.
Hamna. Sogea hapo nitakumwagia maji.
Tafuta hela. Fanyeni haraka haraka na shughuli nyingi za kufanya. Jamani, mbona mkazi na fagio?
Tukaze mafagio tena, sio tukaze mkono.
Mama mwenye nyumba, chenyewe si unaona hapo unachotaka.
Mama mwenye nyumba, mbona una maswali magumu?
Jamani, msinipigie kelele. Nishaambia mfanye usafi kwa makini. Huo fagio kazeni. Hiyo mikono ikaze.
Mama mwenye nyumba, maneno yako mbona magumu, tukaze mkono au tukaze fagio?
Kama mtoto wa kiume. Hivyo hivyo, nahisi umeelewa. Ndoo yangu mbona nashika hivyo ikianguka ikapasuka.